Mbili ambazo zinakutana. Ukiangalia mchezo uliopita, kwanza Young Africans anaingia kwenye mchezo huu kwa tahadhari kubwa sana. Yaani kwa sababu mchezo uliopita ile sare ambayo waliweza kuipata dhidi ya kikosi cha Azam. Kwa hiyo leo hii wataingia kwa tahadhari kubwa sana. Kwa hiyo tahadhari hii naiona pia inahamia upande wa pili wa Azam kwa sababu wanataka kuprove kwamba ule ushindi pia ulipatikana haukupatikana kwa mangamngamu. Yaani ni ushindi ambao let's say pengine walistahili kushinda. Kwa hiyo kwenye hizo approach mbili za hizi timu mbili zinavyoingia leo ndio ambavyo zinaenda kutupa ladha ya mchezo huo mkubwa. Kwa hiyo Azam anaingia kwa tahadhari, Young Africans kwa tahadhari. Kwa hiyo sasa kinachobakia ni yani namna ya kutimiza majukumu moja kwa moja kwenye mchezo huo. Yeah, lakini nasimama na ile nanilio yangu, notion yangu ya kwamba naamini Young Africans wanaenda kushinda mchezo huo.
Na hii mechi unajua haina kisingizio.